Tuendelee na taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Hivi sasa tuangazie masuala ya nchi jirani ya Sudan. Rais William Ruto amezitaka pande mbili zinazozozana nchini Sudan kufuata maazimio yaliyoafikiwa na viongozi wa nchi wanachama wa shirika la IGAD siku ya Jumapili. Miongoni mwa maazimio hayo ni kusitishwa mara moja kwa mapigano, kuruhusu msaada wa kibinadamu kuwafikia waathiriwa na kushirikiana kikamilifu na ujumbe wa viongozi wa mataifa wanaozuru Khartoum.
Rais William Ruto amesema hali ya kutoelewana kuhusiana na mkataba kuhusu mfumo wa kisiasa ambao ni muda uliotolewa wa kuwajumuisha wapiganaji wa kundi la Rapid Support Forces RSF kwenye jeshi la Sudan SAF imegeuka kuwa makabiliano katika muda wa siku 5 zilizopita na kupeleka kuuawa kwa mamia ya watu, uharibifu mkubwa wa mali na raia wengi kuachwa bila makao.
The indiscriminate deployment of lethal power and air power by both RSF and SAF has targeted military and non-military targets, causing devastating damage to property as well as strategic public infrastructure.
Rais sasa anazitaka pande hizo mbili kufuata mkataba wa IGAD ulioratibiwa kufuatia mkutano uliofanywa siku ya Jumapili na kusitisha uhasama ili kutoa nafasi ya kutolewa kwa msaada wa kibinadamu na kushirikiana na wajumbe wa shirika la IGAD wakati watakapozuru Khartoum.
The outcome of these engagements and evidence of cooperation from the two parties will be crucial to the resumption and conclusion of the negotiations on the political framework agreement.
Wakati huo huo, kunaonekana kusitishwa kwa mapigano baada ya kundi la wapiganaji wa RSF kuandika kwenye mtandao wa Twitter wakitumai kwamba jeshi la nchi hiyo litajitolea kusitisha mapigano na kukubaliana na mpango huo wa kusitisha mapigano unaonuia kudumu kwa saa 24 kutoka hii leo tarehe 19 mwezi Aprili saa 12 hadi tarehe 20 mwezi Aprili mwaka huu saa 12. Sarafina Robi, Darubini.